Kwa kule nchini Marekani, Minneapolis nchini Marekani, kumekuwepo na tukio kubwa sana ambalo lilitokea kwa siku 3-4 zilizopita baada ya raia Marekani mweusi kuweza kuuawa na askari, na ilikuwa ni moja kati ya tukio ambalo ni kubwa na limetrend kwenye mitandao ya kijamii, na tumeshuhudia sasa mastaa kibao, wanamuziki, mastaa wa filamu, viongozi mbalimbali wakizungumza duniani kote wakipaza sauti kuhusiana na hilo tukio ambalo limetokea kwa Marekani mweusi kuuliwa. Na hii imekuwa ni mwendelezo wa maaskari kuweza kuwabagua ama ni wazungu kuwabagua watu weusi nchini Marekani ambao wamekuwa wakiuawa, na tunakumbuka hata kipindi cha nyuma kulitokea vurugu sana baada ya maandamano pia kuwapiga maaskari kuweza kuwaua Wamarekani weusi. Tukio ambalo pia limetokea kwa wiki siku 3-4 zilizopita hapa linamhusu George Floyd ambaye ni Marekani mweusi ambaye aliuawa na askari, ambaye askari huyo alikuwa anachukuliwa video kabisa nchini Marekani. Tukio ambalo limeleta hisia tofauti kwa watu kibao sana, na maandamano mpaka hivi sasa kule Minneapolis, Minnesota imekuwa ni mengi sana, na maduka, vitu kibao sana vikiharibiwa, magari ya maaskari yakivunjwa vioo na vitu kibao sana vikiendelea kuharibiwa nchini Marekani. Sasa matukio haya yamekuwa yakiendelea na mara kwa mara yakiwa yanahusu watu tu weusi. Kwa hiyo hii moja kwa moja inapelekea kuonekana kwamba ni ubaguzi wa rangi ambao unafanyika kwa maaskari kwa watu weusi pia. Kwa hiyo pengine hili ni tukio ambalo linaweza likasababisha taharuki kubwa sana hata kuelekea kwenye uchaguzi nchini Marekani. Tunafahamu kabisa Donaldtrump pia amezungumza kuhusiana na hili tukio na amesema uchunguzi unaendelea na nadhani atahakikisha haki inatendeka kwa kile ambacho kimefanyika kwa tukio hilo la George Floyd ambaye sasa hivi ni marehemu. Na mpaka mastaa kibao, Beyonce pia amezungumza, tunaona kina Snoop Dogg amezungumza, mastaa kibao amezungumza kuhusiana na hili tukio, na tunafahamu Wamarekani weusi ni wengi sana ambao ni mastaa, Chris Brown, Beyonce, Jay-Z, wengi sana. So ni tukio ambalo limeumiza watu wengi sana ambao ni kiukweli ni weusi kutokea nchini Marekani. So hili ni moja kati ya tukio ambalo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na maandamano yanazidi kuendelea na imeshindikana hata kuyadhibiti kutokana na kwamba watu wana hasira kubwa sana. So kwa hili tukio ambalo linaendelea Marekani sasa hivi, ni mwendelezo tu ya yale matukio mengi ambayo huwa yanaendelea kutokana na ubaguzi wa rangi ambao unaendelea nchini Marekani. So unaweza ukaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu. Niache comment yako kuhusiana na hili tukio na hii habari ambayo inahusu ubaguzi wa rangi kwa Wamarekani weusi nchini Marekani kupitia Jay Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na comment. Mimi naitwa Yusufu the Brave. Kumbuka kutana on notification kwa more info, for more updates.